Dear listener, I want to welcome you all to this program that you love most, the Catechesis program that runs 9 a.m. to 10 a.m. Feel free to ask any question through our handles and feel free to call us live in the studio. Welcome to the Catechesis program. Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele. Bila shaka basi, kwa heshima na taadhima kuu na wakaribisheni nyote katika kipindi hiki unachokienzi na kukipenda sana, kipindi cha katekesisi yetu. Ikiwa leo ni siku ingine, vile vile Mungu ametupa hivyo bure tuweze kumshukuru na tuweze kumfanyia kazi kama ilivyo desturi yake ya kutuambia ya kuwa we have to reciprocate also because he did his work to create us, so it is our responsibility also to be there because yeye anatuenzi na alituumba kwa mpango, na kwa hivyo ndio maana nawakaribisheni nyote katika kipindi hiki, ikiwa hii ni idhaa ya mama yetu, masafa ya 107.3 FM Radio Maria Kenya, Nairobi. Ni mimi wenu Padre Peter Ken Jonge, ama ukipenda mwalimu mkuu wa katekesisi yetu. Tuanze kwa sala kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru kwa sababu tumelala vizuri na tumeamka vizuri. Tunakushukuru kwa yote ambayo umetufanyia. Tunakuomba neema zako na baraka zako siku ya leo, ili tuweze kuyatimiza yote ambayo tunatarajia kuyafanya kulingana na mapenzi yako. Tunakuomba vile vile ubariki hasa wasikilizaji wetu, na uwape neema yako na uwape Roho Mtakatifu ili wang'amue yote ambayo tutakayosoma leo kuhusu ungamo la imani yetu. Na tunaomba haya yote kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Mama yetu Maria utuombee, Mtakatifu Petero Klaveri tuombee, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi kama tulivyoambiwa na Spanish, basi leo tuko na swali lingine kuu, na tunataka kujua hilo jina la Yesu Kristo. Nikiongea kwa Kiswahili najua nitawapea leakage, lakini ni vizuri sana tujue hivyo amesema kwa kimombo.
Naam.
Kwa kimombo a God who lives among his people.
His people.
Ya, kwa hivyo nikiongea kwa Kiswahili najua nitaanza mapema. Kumbuka namba yetu ya rafa ni 23405, 23405. Vile vile unaweza tupigia kutumia namba yetu WhatsApp 0740566552. Unaweza tumia vile vile mtandao wetu wa Facebook ambapo tupo live Radio Maria Kenya dash Nairobi. Na vile vile nimeshare katika mtandao wangu, nitaitika ukiniita mwalimu, proud to be Catholic, Catholic Wake Ups, fans of Shorof M, na vile vile Catechism group. Kwa hivyo hizo zote utatuona tukiwa live hapo. Nafanya hivyo ili most of us tuweze kufollow hiki kipindi vilivyo. Na kumbuka pale popote upo, jisikie ukiwa nyumbani. Jana tulitamatisha with the Lord. The Lord.
Naam.
Na tukumbuke tulikuwa katika article 2 ambayo and in Jesus Christ his only son our Lord.
Lord
Tukaona Jesus, that means God saves.
saves.
Tukaenda Christ, tukaona hilo ni means anointed.
Anointed one.
Tukaona the only son of God, huyu ndiye mwanangu mpendwa, huyu ndiye mwanangu mpendwa, the only son of God. Na vile vile tukaenda hivyo mpaka tukamaliza na Lord. Leo hii sasa tunaanza article 3. Article 3. He was conceived by the power of the Holy Spirit and was born of the Virgin Mary. Yani Yesu Kristo aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu akazaliwa na Bikira Maria.
Maria.
Kwa hivyo paragraph 1 ni the Son of God became man. The Son of God became man.
Man.
Yeah.
The Son of God, of course, became man. So Roman number 1 tunajiuliza, why did the word become flesh? Unakumbuka jana niliuliza swali ilikuwa where do we read about this? Na mkaniambia nyote John 1 verse 1 na mkapita.
Naam.
Of course hata wakati tunasema Angelus, kunafika pale tunasema and the word was made flesh and dwelt among us.
Among us.
Yeah, dwelt among us. Sasa hapo and dwelt among us, sasa hapo ndipo swali iko. And dwelt among us, sasa ndio swali ya leo iko.
Naam.
So why did the word become flesh, you know? So with the Nicene Creed, nakumbuke Nicene Creed, we answer by confessing, for us men and for salvation, he came down from heaven by the power of the Holy Spirit and became incarnate of the Virgin Mary and was made man. Kumbuka hata wakati tunasema hiyo Nicene Creed, hapo ikifika tunainama.
Naam.
Yes, kwa heshima.
Naam.
Unaona? Na naweza niliwaonyesha wenye wako Facebook, you can see this, eh? Hata kama haionekani vizuri, but you can see the page I have opened, the Nicene Creed. Inafika pahali tunasema for us men and for salvation he came down from heaven by the power of the Holy Spirit. He became incarnate of the Virgin Mary and was made man.
Man.
Very important. Kwa hivyo kwa Kiswahili tunasema kwa njia ya kanuni ya Nisea Konstantinopoli tunalijibu swali hilo tunapoungana kwa ajili yetu sisi wanadamu, si kwa ajili ya watu wengine, na kwa ajili ya wokovu wetu. Alishuka toka mbinguni akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. So it is through the Blessed Virgin Mary that he became man.
Man.
Knowing that even if we celebrate the Blessed Virgin Mary, remember the heresy that most people create, ama ile kosa watu wengi sana wanafanya. That's why even unaona hata Waprotestanti wanatupiga, ni kwa sababu people think that we worship the Blessed Virgin Mary.
Naam.
We don't worship her.
Naam.
We venerate her.
Naam.
We venerate her. Naonanga watu wakisalimia rais, mtu anasalimia rais na anainama kidogo.
Naam.
Mbona unainama na huyo si Mungu?
Hata napiga magoti.
Yeah.
Naam.
Ukienda kama Uganda, one day we went to Uganda, the women were kneeling when they are greeting.
Naam.
Why are they kneeling and they are not greeting a real God? Unaona? It's just an image of God. Yeah, so we venerate the Blessed Virgin Mary. Tunampa heshima.
Heshima.
Hata Tuesday we sang ni siku ya heshima ya mama aliyepalizwa mbinguni. So we don't worship Blessed Virgin Mary, we just venerate.
Mbinguni.
Kwa nini picha yako yenye ulipigwa ukiwa mdogo bado umeihifadhi kwa album? Huh? Na unashidaga hapo ukiangalia na unafurahi. Kwa nini wakati hata unapatana na bendera unasimama? Huh? Unaona? Ama unaiheshimu, una bow to it, you know, unaipa salute. Why? Eh? So it was through the Blessed Virgin Mary that was made man. Otherwise, he's God. So the word flesh for us in order to save us by reconciling us with God, who loved us, has sent his Son to the expiation of our sins. The Father has sent his Son as the Savior of the world and was revealed to take away sins. Hapa ni kinukuu. Sick, our nature demanded to be healed, fallen to be raised up, dead to rise again. We had lost the possession of the good. It was necessary for it to be given back to us. Closed in the darkness, it was necessary to bring us light. Captives be awaited a savior, prisoners help, slaves a liberator. Are these things minor or insignificant? Did they not move God to descend to human nature and visit it? Since humanity was in so miserable and unhappy a state. Kwa hivyo hapa tunaambiwa hali yetu ya asili ya kibinadamu iliyougua ilihitaji kuponywa, iliyoanguka ilihitaji kuinuliwa. Na ndio maana you see I keep saying Jesus is the new Adam, you know, and Eve is the new is the old
Mary, old
is the old woman now, who now through Mother Mary is the new Eve.
Eve.
Unaona sasa, kwa sababu ule, you can see this, ule wa kwanza alialika nyoka na akamfanya rafiki, lakini huyu wa pili alimkanyanga shetani akamnyang'anya uwezo.
Naam.
Tofauti.
Naam.
You see, ule alimwalika na akamwambia, "Yes, bring the fruit." Unaona, na akameza na hata haikusimama pahali because she was but now the new Eve now anakanyanga nyoka sasa yeye mwenyewe, because she is the new Eve, contrary to the first Eve. The same with Jesus, he is the new Adam. The old Adam was there, akaalika vile vile mama ambaye alikuwa amedanganywa na nyoka, and they both made us tuwe katika shida. Kama ni watu wa vijana wa siku hizi wangesema tukaingia katika noma. Eh? Unaona, so tulipo ingia katika ile noma, dhambi ikaingia. So kipengee cha 458 kinasema neno alifanyika mwili ili kwa namna hiyo tujue pendo la Mungu. So katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. So kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
And that one we know it is John 3:16.
16.
John 3:16. It is the gospel of John 3:16. So the word became flesh, so that thus we might know God's love. In this love of God was made manifest among us, that God sent his only Son into the world so that we might live through him. So for God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life.
Life.
Tuweze kupata pumziko kidogo, tukirudi tuweze kusoma zaidi, lakini kumbukeni hiki ni kipindi cha catechesis yetu.
Bila shaka, our big question for today, as we continue with the morning catechesis is, which title of Christ means a God who lives among his people? Which title of Christ means a God who lives among his people? Remember, this program is meant for you and I. It is prepared for all of us. Therefore, you are welcome to participate through the SMS number 23405. 23405, WhatsApp 0740566552. You can also call on 011 0002 009.
Yesu mwenye upendo mwingi. Huyu ndiye Yesu mwenye huruma nauliza, huyu ndiye Yesu Simba wa Yuda nauliza, aliyewakemea mapepo kwa nguvu, aliyewaamuru mapepo watoke. Huyu ndiye Yesu Mwana wa Mungu, huyu ndiye Yesu kutoka mbinguni, huyu ndiye Yesu aliyekuja kwetu, huyu ndiye Yesu mwenye upendo mwingi. Huyu ndiye Yesu mwenye baraka nauliza, huyu ndiye Yesu mwenye chakula nauliza, aliyewalisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili. Huyu ndiye Yesu Mwana wa Mungu, huyu ndiye Yesu kutoka mbinguni, huyu ndiye Yesu aliyekuja.
Mbinguni, huyu ndiye Yesu kuja kwetu. Huyu ndiye Yesu aliyekuja kwetu. Kwa hivyo kumaanisha alikuja. That is the most important thing.
Naam.
Alikuja.
Naam.
Si eti ni hivyo tu, alikuja. That song talks very well.
Naam. Alikuja.
Alikuja. So number 460 inasema the word became flesh to us, to make us partakers of the divine nature. Na hapa nitarudia na niseme, wakati shemasi ama padre ama askofu anapochanganya maji na divai wakati wa misa, anatumia maneno haya: by the mystery of this water and this wine may we come to share in the divinity of Christ who humbled himself and shared in our humanity. Kwa hivyo ukiona akichanganya, si eti anachanganya tu kama amenyamaza, ni lazima aseme.
Naam. Naam.
Yes, kimoyomoyo.
Kimoyo moyo.
Yes, by the mystery of this water and this wine may we come to share in the divinity of Christ who humbled himself and shared in our humanity.
Imani.
So the word became flesh to make us partakers of the divine nature. Yani in our own weaknesses, we are supposed to partake in that divine nature of God.
Nature.
Yeah.
Naam.
Na kwa hivyo tunauganika na umungu wake.
Naam.
For this is why the word became man and the Son of God became the Son of Man, so that man, by entering into communion with the Word and thus receiving divine worship, divine sonship, might become a son of God. So the Son of God became man so that we might become God. Unaona?
Naam.
Very important hapo. So for the Son of God became man so that we might become God. So the only begotten Son of God, wanting to make us sharers or sharers in his divinity, assumed our nature so that he made man might make men gods. You know, yani neno alifanyika mwili ili tuwe washiriki wa tabia ya uungu. Kwani ndiyo sababu ya neno kufanyika mtu, na mwana wa Mungu amekuwa mwana wa mtu, ili mwanadamu kwa kuingia ushirika wa neno na kwa kupata uwana na Mungu awe mwana wa Mungu. Kwa kweli wana wa Mungu, mwana wa Mungu amefanyika mtu ili atufanye Mungu, mwana wa pekee. Mungu akitaka tushiriki uungu wake, alitoa hali yetu ili akiwa amefanyika mwanadamu awafanye wanadamu miungu.
Naam.
Yes. And that's why now we should even respect each other, because we are not only made in the image of God, but we are also participating in the divinity.
Naam. Naam.
Unaona sasa, si eti we are just made in the image of God, eti tumeumbwa tu kwa maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hapana, vile vile tunashirika katika uungu.
Naam.
Uungu wake.
Naam.
Yes. Na sasa hapa sasa ndipo tutaingia katika Second Roman katika was conceived by the power of the Holy Spirit. Tunaingia kipengee cha pili ambacho kinasema the incarnation. Kwa Kiswahili ni umwilisho.
Mwilicho.
Yes. So the incarnation. So 461 inasema, taking up St. John's expression, the word became flesh. The church calls incarnation the fact that the Son of God assumed a human nature in order to accomplish our salvation in it. So in a hymn cited by St. Paul, the church sings the mystery of the incarnation. So tunasema kwa kuchukua maneno ya Mtakatifu Yohane, neno alifanyika mwili, kanisa huita tukio la mwana wa Mungu kutwaa hali ya kibinadamu. So umwilisho ili atekeleze ndani yake wokovu wetu. Kanisa huimba fumbo la umwilisho katika utenzi wa Mtakatifu Paulo. So what does St. Paul says? He says this, iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kwa kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa. Ni kama ule wimbo, ukipenda wenzetu kati yetu Mungu yupo. Unaona, tukipenda wenzetu kati yetu Mungu aliyetufanya tuwe ndugu ndiye Yesu Mungu wetu.
Naam. Yupo.
Unaona, aliyetufanya sisi tuwe ndugu. So tukipenda wenzetu, tukiweza kupeana heshima sisi wenyewe, of course ako katikati yetu. Na of course anatuambia katika Injili that where one or two gather in his name, he's already there. Na kwa hivyo tena katika waraka kwa Ibrania waongea juu ya fumbo hilo hilo. So kwa hiyo ajapo ulimwenguni, Kristo asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema tazama nimekuja nifanye mapenzi yako. Kuna nyimbo mingi sana ambazo zinaongea ndipo niliposema tazama nimekuja, Bwana nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Yako.
Kuna nyimbo mingi sana zinaongea hivyo. So waraka kwa Ibrania unaongea hivyo. Mtakatifu Paulo anasema hivyo. So the letter to the Hebrews refers to the same mystery, that consequently when Christ came into the world he said, sacrifices and offerings you have not desired, but a body have you prepared for me. In burnt offerings and sin offerings you have taken no pleasure. So then I say, lo, I have come to do your will, O Lord, O God. So 463 tunasikia imani katika umwilisho wa mwana wa Mungu ni alama ya pekee ya imani ya Kikristo. So katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. So kanisa tangu mwanzo la sadiki kwa furaha kila linapoimba siri kuu ya utauwa, Mungu alidhihirishwa katika mwili. So very important sasa hapo. Na ndio sasa tunaingia katika kipengee cha tatu. Leo tunaenda haraka haraka kidogo.
Naam.
Mungu kweli na mtu kweli.
Kweli.
True man, true God.
God
Very important. True God, true man. Mungu kweli na mtu kweli. Kumbuka katika nasadiki yetu hata tukiimba ama tukirecite we say true God, true man.
and true man.
Yeah, true God, true man. Kwa hivyo ni lazima tujue hata wenye wanapinga ya kuwa Yesu Kristo, because wengine wanasema hapana, hakuwa true man.
Naam.
Kama alikuwa true man basi mbona tunakula mwili wake? How can we eat?
Naam.
Watu wanasahau hata kuna watu wengine hata waleo they eat.
Naam.
Watu wale wengine. So watu wanasema why? You know, but that is the truth. Kanisa linatufundisha kuwa he was true God and also true man.
Man.
Basi tuweze kupata pumziko kidogo, tukirudi basi tuweze kusoma zaidi. Kumbukeni idhaa ya Mama Radio Maria Kenya, Nairobi, masafa ya 107.3 FM, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Namba yetu ya rafa 23405.
Tukipenda wenzetu kati yetu Mungu yupo. And ndio maana tunauliza, which title of Jesus Christ signifies a God who lives among his people.
Naam.
Among his people.
People.
Na of course tayari nishaona watu wameanza kujibu sana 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 sana. Tutasoma harafa zenu baadaye.
Naam.
Thank you very much, kwa sababu hakuna hata mmoja ameanguka so far.
Naam.
Na vile vile alafu of course naona hata kuna mtu ameandika exactly where, exactly in which verse.
Naam.
Hey, ni utafiti vizuri sana. I feel very much impressed by that.
Naam.
And of course we thank all our listeners for that. That is exactly what we want. Unaona, yani watu hata wanaenda extra mile.
Mtoa majibu tosha.
Yes.
Sio nusu.
Si nusu. So Mungu kweli na mtu kweli.
Kweli.
Yeah. So tukio la pekee kabisa la umwilisho wa mwana wa Mungu halina maana kwamba Yesu Kristo upande mmoja ni Mungu na upande mwingine ni mtu, na wala si tukio la mchanganyiko wenye fujo wa hali ya kibinadamu na ya kimungu. Yeye alifanyika mtu kwa kweli na akabaki mtu kweli.
Kweli.
So Yesu Kristo ni Mungu. Yes.
Naam.
Kweli na mtu kweli. Katika karne ya kwanza kanisa lilazimika kutetea na kufafanua ukweli wa imani dhidi ya uzushi uliokuwa unaipotosha. Unaona? In fact, in the early church there was a very big problem, heresy about E.
Naam. Naam.
Ilikuwa shida sana.
Naam.
Because wachana hiyo, go even to the Gospel of St. John chapter 6.
Naam.
Uone venye tu alisema eti aula, by the way, hata upige wimbo huu mwili na si unaona ni yeye anasema na kuinywa damu yangu asema Bwana uka. Watu walileta shida sana. Hey, tunawezaje kula mwili wake na tunywe damu yake? Kwani yeye ni nani?
Na yeye ni binadamu.
Not forgetting that he is not only man but even God.
God.
On the other side, true God, true man.
Man.
And that one hatuwezi sema kitu kingine. He is true God and true man.
True man.
Hiyo haiwezi kuwa anything else. So tafadhalini ni lazima tujue hivyo. So the unique and altogether singular event of the incarnation of the Son of God does not mean that Jesus Christ is part God and part man. No. Does it imply that he is the result of a confused mixture of the divine and the human? He became truly man while remaining truly God. Unaona?
Naam.
Who was walking over the water ni nani?
Ni Yesu.
Ni Yesu.
Naam.
Who can walk over the water? Only somebody who has a divine nature.
Naam.
Unaona? Ni nani aliyeambia Petro, rudi nyuma yangu shetani?
Petro. Ni Yesu.
Yes. Human nature.
Human nature.
Yes. Nani alilia wakati Lazaro alikufa?
Yesu.
Yesu. Why? Human nature.
Human nature.
Exactly. Nani alimfufua msichana wa Jairo?
Yesu.
Divine nature.
Nature.
You see? So he had to. Na ndio maana akafanana na sisi. Alikuwa na mikono kama yetu. Wakati alifufuka vile vile alipata kina Petro wa pale na akawaambia nipeni kipande cha samaki.
Samaki.
Yes. Na akakula.
Naam.
Human nature.
Nature.
Yes. Wakati alishikwa, unakumbuka wakati alishikwa na Petro naye na kiherehere chake anaenda kukata nini sikio la nani alirudisha?
Sikio. Yesu.
Yes. Which power is that? Divine power.
Divine. Naam.
Yes. Unaona? Kwa hivyo tuwezi sema eti ilikuwa mixture ama alikuwa, hapana. He was true man, true God.
Naam. And to God.
Yes. Hebu tupige huo wimbo wa Ulai mwili.
Naam.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani nami ndani yake.
Ndani yangu yake
Yeah. Ni alisema hivyo. So to mean he was true man, true God.
God.
Na hivyo sasa utaona tu saa hii. The first heresy denied not so much Christ's divinity as his true humanity. Au alikuwa anaitwa Gnostic Docetism. So from apostolic times, the Christian faith has insisted on the true incarnation of God's Son come into the flesh. Wengine wanasema Mungu anawezaje zaliwa na mwanadamu?
Nam.
It was a problem. Eh? Wengine sasa wanasema, but already in the third century the church in a council at Antioch had to confirm against Paul of Samosata that Jesus Christ is the Son of God by nature and not by adoption.
Nam.
Because walikuwa wanasema eti it was by adoption. No. So the first ecumenical council of Nicaea. Sasa mtaguso wa kwanza wa Nicaea.
Ngaho.
Rafiki yangu Ugahu akiwa hivyo atafurahi sana akisikia eti mtaguso.
Nam.
Unaona? Mtaguso wa kwanza. Hata hapa imesema hivyo. Mtaguso wa kwanza wa Nicaea 325. Katika kanuni yake uliungama kwamba Yesu mwana wa Mungu amezaliwa, hakuumbwa na uwamo ule ule homoousios. Unaona?
Nam.
Wa Baba. Na mtaguso huo ulimlaani Arius. Unaona, aliyekuwa aking'ang'ania kwamba mwana wa Mungu hakutokana na chochote na kwamba ni wa uwamo mwingine na uwapo mwingine tofauti na ule wa Baba. You see, watu kubishana even when there is the truth.
Nam.
Arius.
Nam.
Na ndio maana hata hiyo inaitwa Arian heresy. Unaona?
Nam.
Alipigwa sana. Tukienda katika kipengele cha 466 tunasikia the Nestorian heresy regarded Christ as a human person joined to the divine person of God's Son. Opposing this heresy, Saint Cyril of Alexandria and the Third Ecumenical Council at Ephesus in 431 confessed that the Word uniting to himself in his person the flesh animated by a rational soul became man. So Christ's humanity has no other subject than divine person of the Son of God, who assumed it and made it his own from his conception. So from this, or for this reason, the Council of Ephesus proclaimed in 431 that Mary truly became Mother of God by human conception of the Son of God in her womb. So Mother of God, ndio Mama Maria unasikia anaitwa Theotokos.
Theotokos.
Theotokos ama God's bearer.
Nam.
Unaona?
Nam.
And we celebrate Theotokos when? 1st of January.
First January.
Yes, 1st of January. We celebrate Theotokos.
January.
Yeah. Tarehe mosi mwezi wa Januari.
January.
Yeah. We celebrate Theotokos because she was God's bearer.
Nam.
And that's why even now we celebrated Juzi, the Assumption of the Blessed Virgin Mary, to protect that body.
Virgin Mary.
Again, after 7 days, we are going to celebrate another day big for our Mother Mary, the coronation.
Nam. Nam. Nam.
Unaona?
Nam.
Yeah. Sasa si kupalizwa tu alipalizwa. And that's why now sasa here we defeat even the Protestants. Because sasa kama wanakataa hivyo, alifanywa mpaka malkia wa mbingu.
Malkia Mbingu.
Unaona?
Nam.
That's why we say Regina Caeli, Laetare, Alleluia, quia quem meruisti portale, Alleluia. Resurrexit, sicut dixit, Alleluia, ora pro nobis Deum, Alleluia. You see, ora pro nobis, pray for us, see, sinners.
Sinners.
Queen of Heaven, Regina Caeli.
Heaven.
Wengine wanasema eti Kaeli, si Kaeli. Regina Caeli, Queen of, it's like Pater Noster, qui es in celis.
Cheli. Heaven.
Celis is our Father who art in heaven.
Heaven.
Celis.
Nam.
Unaona? Latin is the language of the church. Yesterday hapa tulikuwa na kijana wa disability, Mwangi.
John.
And you could see how passionate he is with the Latin. And that is it. I feel very good when I see somebody very passionate. Na Mungu ambariki sana pamoja na rais wa kule Tagaza.
Patricia.
Patricia, you see?
Abled differently.
Yeah. But very good people, unaona? But that is it. So ni lazima tujue, that's why kanisa imeweka hata hizi sikukuu zote za Mama Maria.
Naam.
Unaona? Because sasa like 1st January, and remember every month we must have sikukuu
Naam.
of the Blessed Virgin Mary.
Mary.
Yes. And mostly in ordinary time, every Saturday, we must celebrate the optional memory of the Blessed Virgin Mary, the BVM.
Virgin Mary.
Unaona? And even priests are recommended that they can vest on the vestment of the Blessed Virgin Mary, which is bluish or not that white. Unaona? Regardless whether there is yani the first option is green. Unaona? But sasa kukiwa na feast ingine, the memorial takes precedence. But now if there is that option of celebrating Blessed Virgin Mary, of course, on a Saturday. Kwa hivyo, because of time, I beg to end there. And today, remember, we have gone through three things. Eh?
Naam.
Why did the Word become flesh? Tumeona. Unaona, the incarnation, then true God and true man.
True man.
Of course, hatujamalizia, na kesho tutaendelea. How is the Son of God man? How?
Naam.
Ni jinsi gani mwana wa Mungu ni mtu?
Naam.
Ni jinsi gani? So that at least tumalize. Tunaenda hivyo, alafu sasa tuingie sasa kipengee kingine, aliyetungwa kwa uweza sasa wa Roho Mtakatifu. Pole pole we go breaking down. It's a very big vast lesson, but of course nilikuwa najua kama ya leo ni gumu sana. Ni gumu sana because of the theology in it. But of course ni lazima tujue, bila kujua haya mambo yote hatuwezi ngamua kitu.
You've simplified it. Naam.
Yes, yeah, of course. That's why I'm a teacher.
Well,
Unajua sasa you don't read exactly. You give food to your of course ambayo imesiagwa vizuri. Ukiwapa the hard one, kama hii nikikupea usome hata wewe utaelewa.
nitatoka bure.
Utatoka bure. But now you have to connect even what St. Paul said, what the letter of to the Hebrew says, like that, so that at least we connect and understand. Kwa hivyo labda tuta enda kwa mapumziko kidogo, tukirudi tusome arafa alafu tujibu maswali.
Well, Ave Maria, power to you is still on with the teachings, and our big question is, which title of Christ means a God who lives among his people? SMS 23405, WhatsApp 0740 566 552. We are honoring Mary, we are not worshiping her.
It's Mr. KB, the Beats Prophet. We are honoring Mary, we are honoring Mary, never worshiping. People say we worship her, not at all. Everybody join the chorus, honor her. Honor Mary. We are honoring Mary, we are honoring Mama. We are honoring Mary, never worshiping.
Very, very, very nice song. Like we have said, we honor her or venerate her, but we don't worship.
Ha.
Remember, she was also a creature and not a creator.
No. No.
That is the tofauti. So we just honor, just like the way we bow, to the presidents, to the honorable people, and they're not gods. You just honor her. Eh? Tufurahi sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu. I see and I saw even on my day of birthday, watu they honoring me. Eh?
No.
Happy birthday. Very soon I'm celebrating my anniversary. No, and you'll see people honoring the day. Even me myself, I'll be there very happy. Hello, Sopa. Na Father PK. Mungu ni mwema. Ni Winnie kutoka Kiambu. Nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo, mafunzo mazuri kwa Father. God bless you. Asante sana. John 1 verse 1 to 14. Thanks, Beatrice. Hiyo ilikuwa ya jana, lakini sawa tu. Asante sana, lakini of course in that there is also the word became flesh.
Okay.
Yeah, but I wanted the name. So wow, in spite of good teachings, the best song, continue being blessed. Unaona watu kipiga nyimbo watu wanafurahi sana. By the way, that has been a booster of this program so much. So people say that eti Father, you know how to match the songs with what you teach. And that is exactly kama mwalimu wa nyimbo, what else? Ziko kwa kichwa. Hello Radio Maria, ni Sara kutoka Muthiga. Jibu ni Emmanuel. Makofi sana.
No.
Makofi sana. Yeah, because Emmanuel means God with us.
God with us.
Yeah. Emmanueli inamaanisha Mungu pamoja nasi.
Pamoja nasi.
That is what I wanted to know. So that's another title of Jesus Christ.
No.
Emmanuel. You see? And not for all those who are called Emmanuel, indeed the name means God with us.
With us.
So good morning, guys. I'm getting you well. Terry kutoka Embakasi. The teaching is okay. Asante sana. Ukiweza, pray for me. Top top song. Don't worry, ikifika wakati utachezewa.
No.
Diana Beatrice Emmanuel in Matthew chapter 1 verse 23. Unaona watu, it means God with us.
No.
Asante sana. Father Fresh, niko na swali. Mbona wakati wa ordination huyo deacon analala kwa mattress chini ya pavilion? Biwot mmoja.
Wa Eldoret.
Yeah, well, Eldoret. Sawa Biwot, lakini inaitwa na si wakati wa ordination tu, hata wakati wa Good Friday huwa tunalala chini.
No.
Yeah, total submission, just like the way Jesus said telestai, yote amekwisha.
No.
Telestai, that is the word used, telestai, and kwa Kigreek, you see. And of course, it is total submission. When you prostrate, inamaanisha you have given yourself totally to the Lord.
No.
Na ndio maana si eti ni kulala, hapana, si eti ni kulala. You just lay prostrate there so that you can give total commitment. Si kazi rahisi. Na si hata nini, wakati uko seminarian unataka kuwa deacon, you prostrate there. Wakati uko deacon ukitaka kuwa father, the same. Wakati uko father ukitaka kuwa askofu, the same.
The same. Askofu.
And the litany is sung so that because of the invocation of the Holy Spirit.
No.
Remember, in this church, I told you we can never do anything without Holy Spirit.
Spirit.
Sitawaacha ninyi, hatukaachwa hivyo. So the Holy Spirit is always there to guide us. So be what? Kama unataka kuwa father, hata we utalala tu hivyo na tutakuimbia. So God is good. Niko tuned. Fuatilia mafunzo ni Biwot kutoka Eldoret. God bless you Father Fresh and na watumishi wote. Asante sana Emmanuel, salimiana huko sana. Biwot, salimiana huko sana.
Umepata jina jipya.
Of course, hata yeye ni Emmanuel. Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
No.
Amina, Mungu ni mwema. Padre Marian Subanese, jibu ni Emmanuel. Jane Stella Sele. Huyu hawezi kosa kujua. Hata tufanye nini, hata tumfiche nini ako. So Father PK, karibu Radio Maria, nakutegea sana. Ni Jeremy Wadarora, nilikuwa nimeshindwa. Jeremy, mbona umenyamaza hivyo? Kumbe utaongea tu. Asante sana. Sasa tuweze kupata harafa kutoka the other side. Naona of course from Proud to be Catholic, following from Gado Parish in Archdiocese of Nyeri.
Wow.
Huyu ni Karis Papa.
Na anasema asante sana kwa mafundisho mazuri.
Naam, naona tumsifu Yesu Kristo. Father PK na Subanese. Father, I would like to know who is the patron saint of the Diocese of Archdiocese of Nairobi.
Yeah.
Lucy Waira kutoka.
Yes, hiyo swali nilisema na nikasema wakati Lucy alikuwa kwa studio, let us wait until we hear exactly from the Archbishop mwenyewe, kwa sababu that's why we celebrate our family day towards the Assumption of the Blessed Virgin Mary.
Naam.
It's always in August, second Saturday. But you know, our cathedral is Holy Family.
Well,
So it is wrong if I give something that is not concluded.
oh, that's true.
Yes, unaona. So na nilisema hivyo na nikaambia Lucy, na Lucy, even when we were in Musogari, when I was giving the introduction in the studio, yeah, I said very well, let us wait and see the proper guidance from the new Archbishop of Nairobi, His Grace Most Reverend Philip Arnold Subira Anyolo.
Nilikusikia. Naam. Archbishop.
Na tukisikia hivyo, because sasa kama sasa Murang'a, people say because the cathedral is Sacred Heart, you know, and of course they celebrate their family day wakati wa Sacred Heart, you know. So let us wait, and of course for the true guidance. I'll be cheating if I say it is Holy Family, I'm Assumption of the Blessed Virgin Mary. But I promise that very soon, of course, you'll come to know this very soon. So I'm going to give you an answer very soon, I promise.
All right. Tumsifu Yesu Kristo. Subanese na Father PK making a follow-up on getting an appointment. Thank you so much.
Ni nani?
Hajajitambulisha lakini sawa.
Utaniandikia basi.
Aha. Morning, Father PK and Mariana Mary Marilyn Opondo
Mama Felix.
from Nairobi CBD. Great teachings.
Asante.
I'm listening to learn more on our catechesis, on our faith.
Asante.
We thank God for using you all through Radio Maria to reach out to his people.
Asante, hata yeye ajitolee awe volunteer.
Now, the answer is Emmanuel.
Emmanuel, God with us.
No.
Asante sana, asante sana.
All right. Ave Maria Power tuned in from Wilson Airport with my earphones.
Yeah.
A very nice topic and teachings. Maria Wanyoike, St.
Asante Maria Wanyoike.
Peter the Rock, Mwalimu teacher.
Yeah.
All right. Agnes Nzula, tafadhali naomba wimbo Osanguma by Masinga, tafadhali mbarikiwe.
Asante.
All right. Tumsifu Yesu Kristo Padre, tena katekista mkuu Father PK and Subanese. The title is Emmanuel, God with us.
Asante. Asante sana.
Kindly, Father, what does the title Chancellor in Priesthood mean? His Grace mentioned it during the family day while giving the decree of the new Kabete Deanery.
Yeah.
Thank you, Saduma George Guadalupe.
Yeah. Yes.
No.
Yeah, unajua kuna wale watu ambao wanafanya ofisi za judicial.
No.
Yeah.
Okay.
So hao watu wa sheria na nini, hao ndio watu wa chancellor.
All right.
Yes.
Asante sana. Saduma George, umeweza kupata majibu. Hello, Padre na presenter tuned in from Ngong. Being a year of catechesis in our diocese, the teaching comes in handily since a Catholic catechesis is dynamic.
Asante.
Eunice MHC. Asante sana Uni. Good morning all. Thanks to our Father PK for nice teachings. I feel so blessed.
Asante.
Radio Maria Kenya, be blessed always.
Asante sana.
Mary Mweni, Upper Hill.
Asante.
All right. Anastasia Ndungu anasema, I guess it's Emmanuel.
Not guessing, you umejua.
Umepata. Alikuwa na wasiwasi. Thanks, nashukuru sana, doing wonderful job. Keep it up, Radio Maria idumu milele na milele.
Asante.
Amina. Good teachings. Huyo ni Shiko.
Asante.
Shikondere. Wakati morning, wakati wa ombi la Baba Yetu, kwani Wakristo wanapaswa kuinua mikono ama ni padre peke yake?
Ni padre peke yake.
All right.
The others should be in the prayer posture.
All right.
Yes.
Labda kwa haraka kwa sababu ya muda nitambue wafuatao. Judy Waithera, Awich, Mary Marilyn, Blessed Flo Jonge.
My sister, asante.
All right. Mary Parker Follett, Jennifer Mutiso akiwa DHL Kasarani, Teresa Kemunto akiwa maeneo ya Murang'a, Agi Mbogo, Cecilia Munga, asante sana akiwa Buruburu.
Yeah. Yeah. Yes. Asante, she's one of us here.
All right. Naye Koi Karari from
Karari, yeah. My cousin, asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Zimmerman.
Father and Subanese, good teachings, Mother Washiri from Githurai. Basi nachukua fursa hii kusema asante sana kwenu kwa wale wote ambao wametuandikia ujumbe na tujasoma.
Please, we have them and we appreciate you. You are always very, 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 very highly appreciated from deep down our hearts. And of course, you are great people of God. Tunawashukuruni nyote sana sana. Asante sana Subanese vile vile kwa sacrifice yako.
Naam.
May God always bless you and be with you. Kumbukeni hata kesho tutaendelea hivyo hivyo kusoma zaidi. I know today it was a little bit difficult for you to understand.
Naam.
Yes, kuna mtu ameniambia, na Father, hizo mambo zote ulijulia wapi? Ni Mungu, ni Mungu. So asanteni sana. I know some of us even today maybe hamkuweza kusikiliza vizuri, but we already leave it there in Facebook. At least you can share more, and every time you share, people will be there to join us, and so many people will be in a position to understand more about our catechesis. Basi mpaka tupatane siku ya kesho, basi nawatakieni nyote furaha na fanaka. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mama yetu Maria, utuombee. Asanteni sana. Kesho labda tutapata nafasi ya kuweza kuambia watu watupigie simu.
Naam.
Yeah.
Shukrani sana.
Safi.
Na vile vile ubarikiwe.
Hata wewe mpaka shetani atoroke.
Amen.
Safi. Jina Maria ni jina tukufu. Dear listener of Radio Maria Kenya, as we celebrate 15 years of Radio Maria existence in Kenya, we appreciate all of you, dear listeners, for your unwavering support. It has been such an amazing and humbling experience, and we don't take it for granted. As the priest director of Radio Maria Kenya, I, Reverend Father Peter Ken Jonge, invite you to join us in Thanksgiving Mass on Sunday, 20th August this year, 2023, from 9 a.m. at St. Joseph the Worker Mombi Parish in Murang'a. Come one, come all as we celebrate 15 years. Thank you all for your continued support. May the blessing of God the Father, the Son, and the Holy Spirit be with you now and forever. Amen. And congratulations, Radio Maria Kenya.
Radio Maria, Radio Maria,